Allah anasema katika Qur'ani, wawasaina linsana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fiswaluhu fi amaini anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir. Katika aya hii kuna mambo mawili mwanadamu anatakiwa ayafanyie kazi. Jambo la kwanza, anishkuru li, kumshukuru Allah, kisha washukuru wazazi wako wawili. Wewe ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako, hiyo shukurani yako kwa Allah inabatilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii Allah kwamba sisi tumshukuru yeye. Kwa nini? Kwa sababu amewahusia wanadamu watende wema kwa wazazi wao, wema ambao wanatakiwa wautende kwa sababu ya kule kukaa kwenu katika matumbo ya wazazi wenu. Mama yako wameshika mimba, matatizo juu ya matatizo. Mama yako wameshika mimba katika hali ya mitihani mikubwa. Mama yako wameshika mimba katika matatizo ambayo wakati mwingine alikuwa anatamani kula maharage kwa sababu wewe upo tumboni. Mama yako alikuwa akila maharage, moyo unawaka moto kiasi ambacho anatamani alale kiwanjani kwa ajili ya ule moyo unavyowaka moto. Mama yako wewe alikuweka tumboni wakati ambapo wanawake wenzake wanashughulika kufanya kadha wa kadha katika shughuli za kimaisha. Mama yako alishindwa kukaa katika vikao vya wanawake wenzake kwa sababu kila mara anahisi kichefuchefu, kila mara anatamani kutapika, anaona kukaa na wenzake ni kero, anakaa nyumbani, anajizuia kutoka kwa sababu wewe upo tumboni. Allah anasema wafiswaluhu fi amain, na akakuweka kifuani kwa miaka 2. Kuna watu hapa wamenyonya kwenye vifua vya wazazi wao kwa muda wa miaka 2, na wako wengine mwaka mmoja na nusu, na wako wengine mwaka na miezi kadhaa. Lakini Allah anasema wafiswaluhu fi amaini, mama yako amekuweka kifuani kwa muda wa miaka 2. Akila pilipili, Allah anabadilisha pilipili katika maziwa yake inakuwa vitamin. Pilipili hiyo inakuja kwenye kifua, wewe unanyonya maziwa matamu, unakaa kifuani. Allah anasema anishkuru li, nishukuruni mimi Allah kwa kujalia wewe upatikane kupitia mbegu ya baba yako kuingia katika mitulinga ya mama yako. Sasa nishukuru mimi Allah, waliwalidaik, na uwashukuru wazazi wako wawili. Ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako kwa yote waliyokufanyia, wallahi shukurani yako hiyo kwa Allah ni batil, inabatilika na haitokusaidia chochote.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.